Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania wamekamata majahazi manne yaliyokuwa yamepakia mazao ya misitu kinyume na sheria kitongoji cha Mrundo kisiwani Mafia. Akizungumza kwa niaba ya Kamishna wa Uhifadhi TFS Tanzania Frank Vincent Sima, afisa mhifadhi mkuu Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kitengo kidogo cha uratibu wa hifadhi za misitu ya mikoko Tanzania, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutoa ufafanuzi zaidi pamoja na kutoa wito kwa jamii hasa kwa wafanyabiashara usafirishaji kufuata sheria na kuacha kusafirisha bidhaa kimagendo.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ambao wamepewa dhamana na serikali kuu kusimamia misitu yote ya hifadhi ya serikali kuu Tanzania bara, wanashirikiana vyema na wanajamii katika kudhibiti matumizi sahihi na matumizi endelevu ya mazao ya rasilimali za misitu ikiwemo mazao ya mikoko. Mnamo tarehe 5 Januari mwaka 2024 majira ya saa 3 wanajamii wa wilaya ya Kibiti kwa kushirikiana na TFS walitoa taarifa ya ukiukaji wa taratibu na sheria za uvunaji wa mazao ya misitu ya mikoko wilaya ya Kibiti na kutoa taarifa kama inavyoelekezwa na sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 kifungu cha 99 cha ushirikishwaji wa wananchi wanajamii wa ngazi zote katika kudhibiti matumizi sahihi ya mazao ya misitu. Na kupitia mazingira hayo mazuri ya ushirikiano mzuri kati ya serikali kuu kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ilifanikisha kukamatwa majahazi manne yaliyokuwa yamepakia mazao ya misitu kinyume cha sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002. Na jahazi moja lilikuwa la kwanza lilikuwa limepakia mkaa viroba 234 bila kibali halali cha serikali. Jahazi la pili lilikuwa limepakia mbao 171 za mikoko na nguzo 21 za mikoko kinyume cha sheria, na jahazi la tatu lilikuwa limepakia mbao 202 za mikoko na nguzo za mikoko 40 kinyume cha sheria ya misitu, na jahazi la nne lilikuwa limepakia mkaa viroba 200 na nguzo za mikoko 92, vyote kwa pamoja bila kibali halali cha misitu cha uvunaji na usafirishaji. Kwa niaba ya kamishna wa uhifadhi Profesa Dos Santos Silayo, TFS inatoa wito wananchi kuzingatia maelekezo ya serikali ya kusitishwa kwa uvunaji wa mazao ya misitu ya mikoko kuanzia tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2023, ambako serikali kupitia baraza la mawaziri lilisitisha uvunaji wa mazao ya mikoko ya aina zote kwenye wilaya ya Kibiti, isipokuwa kwenye wilaya zingine kama vile wilaya ya Kilwa, ila kwa wilaya ya Kibiti hairuhusiwi kuvuna kabisa mazao ya mikoko kibiashara. Na nitoe wito wananchi kuzingatia agizo hilo la serikali na kutoa ushirikiano kwa TFS pale ambako inaonekana kuna ukiukaji wa taratibu na sheria za uvunaji wa mazao ya misitu ya mikoko kwenye wilaya hiyo ya Kibiti ambayo ndiyo yenye eneo mikoko mingi kuliko yote Afrika Mashariki.